Nimeweza kusikia tetesi kwamba Jay Dollar kuingia Mkempo na amekuja kwa mahusiano na Merry.
Waendelee kupendana tu.
Au sio?
Na wazae na watoto.
Inasanikika kwamba Bob naye anaingia pale kwa Merry Queen. Hiyo imekaaje hiyo nayo?
Yaani sijui kama tatoboa, sijui.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Alright, okay, bani mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaingia hapa ni Mchiso na Ahmed Cortez aka mtoto wa Kongo. Of course bila kusahau nyuma kamera nipo na Boni kama Boni, au sio? Siku leo kwenye screen ya Benety Media naweza kusogezea mmoja vijana machachari, ukiweza kusikia mshamba leo ya leo nipo naye na tunaenda kupiga naye ma story leo. Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unyama?
Unyama.
Mungu anasemaje?
Haya kwa sawa tu kakangu.
Mbona umepoa sana kakangu, shida nini?
Blaza, maisha amenipiga.
Amekupiga? Lakini tunatambua kijana mshamba elewi, shamba elewi, shamba elewi unakuwa na vibe vipi? Unatuambiaje hapo?
Yaani umaskini tu kakaangu.
Maskini. Au sio? Pengine mashabiki zako ambao wanakutazama kwenye TV ya Benety Media wangelipenda kufahamu kwa jina gani?
Naitwa King Paluta.
King Paluta.
King Paluta.
King Paluta.
Makoma mikono ya bangi, black money, pesa nyeusi. Aina mamba mtu dume, toto la mwisho la furaha.
Au sio? Nakubali sana.
Asante sana kwa kunikubali kakaangu.
Ndio. King Paluta, unaweza kutuambia hilo jina lilikuja kujaje hilo?
Jina la Mambele Mamitoni huko kakaangu.
Au sio? Linamaanisha kitu gani hasa King Paluta?
Mimi ni mfalme.
Okay, umeshakula?
Nishakula kakaangu.
Hivi mara nyingi unapenda kula kitu gani asubuhi?
Ugali.
Ugali. Au tumii chai?
Hapana.
Au sio?
Sio vitu vyangu, mimi sio mtoto.
Sio mtoto. Mara nyingi watu wakubwa wanakula ugali. Inapofika asubuhi. Hivi unafanya mazoezi ukifika asubuhi? Mazoezi gani?
Ya kutroti.
Una trot. Unazunguka hapa kwetu camp au vipi?
Hapa hapa nyumbani nazunguka.
Au sio?
Nikimaliza narudi nyumbani.
Wengine wafanya mazoezi wanafanya wakiwa wanatumika mazoezi, wakimaliza wanakuja wanatumia chai, wanatumia maziwa. Wewe unafanyaje?
Mimi sio mzungu kakaangu.
Au sio? Kwa wazungu ndo wanatumia vipi?
Ndo hao hao hivyo kakaangu.
Au sio? King King Paluta.
Paluta.
Asante sana. Pengine tungeweza kufahamu kama jina lako ambao umeweza kupewa na wazazi umeitwa nani?
Hiyo hiyo King Paluta kakaangu.
Yaani ndio umeweza kupewa na wazazi wako King Paluta. Au sio? Kwa mashabiki zako kumbe wapendele tu kuita King Paluta. Okay, asante sana. Naingia pale Mchiso na Ahmed Cortez aka mtoto wa Kongo, na siku leo nimeweza kuleta King Paluta, mmoja wa vijana machachari ambao anaweza kuzungumzia mshambele, of course kwamba ni King Paluta. Okay, pengine tungeweza kufahamu King Paluta. Hilo neno la kusema mshamba leo lilitokana na nini kwa upande wako?
Nilikaa chini nikawaza.
Ndio.
Nikatoa tu mshamba elewe.
Au vipi? Ya, kipi hasa ambacho kiliweza kusababisha mpaka ukaweza kutamka hilo neno?
Blaza. Yani hapo ni kitu cha majuu yani.
Ndio.
Yani mimi mwenyewe sielewi yani. Alafu mimi ni mshamba alafu sielewi.
Ndio. Kwa hiyo ili uelewe unatakiwa ufanyeje?
Awe na pesa ndio kikubwa.
Au sio? Kwa wale ambao hawana hela ndoa hawajielewi.
Na sijui kama wataelewaga kwenye maisha yao.
Au sio? Ukiweza kuzungumzia hivyo utamaanisha mpaka familia yako hawajielewi, si ndio? Kwa sababu wana hela.
Isiyo kesi hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo unasema tu watu wazazi wako hawaelewi.
Hapana, wazazi wangu.
Umeweza kusema kwamba
Blaza, ushaenda mbali blaza wangu.
Au sio? Shamba elewi.
Na sijui kama wataelewaga kakaangu.
Au sio? Okay, pengine tungeweza kujua. Of course unatumia biashara gani?
Anauza mtumba Kariakoo.
Mtumba Kariakoo. Kipindi haujaanza kunani kuuza mitumba ulikuwa unashughulika na nini?
Nilikuwa nalisha mbuzi.
Nalisha mbuzi. Ukaona mambo yako yaingie kwenye nani utumba? Au sio? Una muda gani?
Kama mwaka hivi.
Kama mwaka. Kwenye biashara vyako unapitia changamoto gani?
Blaza. Kuna kupata na kukosa.
Ndio. Ya, kwenye unapokuwa una posti mtandaoni ya kwamba mshamba elewi, mshamba elewi, kipi hasa ambacho unaweza kupata kupitia posti zako?
Blaza. Akaunti yangu ishalipa kwa sasa hivi, ishaanza kulipa.
Au sio? Ya, kwenye comment hawajawahi kuletea nani comment negative?
Washanitukana sana.
Kama tusi gani?
We ni mbwa, we ni chokora tu kama chokora wengine.
Ndio.
Hivyo yani.
Au sio? Kwenye hizo comment hawajawahi kumjibu hata mmoja ambaye ameweza kucomment hivyo?
Sina muda huo kakaangu.
Au sio? Nakubali sana.
Asante sana.
Ya, tukiangalia nani kwetu mchini nani Facebook tumeona posti ya Nyagoman ameweza kuambia watu kwamba wewe ni kijana mmoja wapo shupavu, ni na nini, umetulia, umechangamka. Vipi, imekaeje kwa upande wako?
Blaza. Yule pale ni blaza.
Ndio.
Hawezi kosa kunisupport kwa sababu ni blaza.
Ndio.
Kama hivyo yani.
Ya, mara kwanza kukutana na Nyagoman Ilikuwa lini?
Ni siku ile ile pale.
Siku ile ile. Umeweza kujisikiaje kipindi anaongea vile?
Najisikia moyo kuwa sawa kabisa.
Ndio. Hivi ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kutoka kwako?
Sijui.
Ndio.
Sijui kwa kweli.
Haujui? Lakini unajijua mwenyewe. Unajijua, yaani hapo ungelifaa vizuri uwaeleze. Kwa maana wewe ndio mtu ambaye unaweza kujijua. Je, najijua kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, nini na nini? Of course tungependa tujue kitu ambacho hatujui kutoka kwako. Maana kutakuwa na vitu ambavyo unaweza kujua, unaweza kutuambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Hali yangu ni ya umaskini tu kakaangu.
Ndio. Kwa ndio hilo.
Ndio hivyo yani.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi sinaga dini yoyote ile pale.
Au sio? Ya, kwenye biashara vyako ama kwenye trending wako ama kwenye brandi zako haujawahi kupata mtoto wa kike?
Hapana. Na sina muda wa kutafuta wanawake.
Kwa nini?
Sina kabisa huo muda kakaangu.
Hivi tangia unazaliwa hujawahi kuwa na mahusiano na mwanamke?
Yaani sijui kama nitakuaga kakaangu.
Au sio?
Sina muda mchafu kabisa.
Neno la wahenga wamesema kwamba kijana ambaye mwenye nguvu ni mtu ambaye anaishi na mwanamke wai.
Hapana. Washadanganya hapo.
Kwa nini?
Hapo washadanganya.
Unabisha?
Mimi nishakataa.
Kwa nini unabisha?
Mimi ni mwanaume najielewa.
Ndio.
Siwezi kosa kukataa.
Ndio.
Hiyo neno nimekataa kabisa.
Na mara nyingi waga unapenda kucheza cheza na wale wa jamaa ambao wanachanganyikiwa akili. Ili na gani kutokana na nini hasa?
Blaza, nataka niwachekeshe tu watu.
Nani? Nataka tu uchekeshe watu. Si. Na unaweza kuwalipa ukitaka kuwachekesha, ukitaka kucheza nao interview ama ukitaka kutumika nao challenge?
Hapana.
Waga walipa. Unatumia mbinu gani ili kuwaelewesha na kutumika nao challenge?
Wakiwa kwenye pita pita zao alafu nawapata pale alafu nawakimbiza hivyo hivyo yani.
Unawakimbizaje sasa?
Yaani nawafuata yani.
Au sio? Kipindi unafuata unafanyeje? Yule ambaye anaweza kukushuti inakuje kweje? Tuweke wazi ndugu yangu.
Blaza, hiyo hapo ni siri ya kazi.
Au sio? Lakini mashabiki zako wanapenda fahamu.
Hapana. Hawezi kufahamu.
Au sio?
Ni siri ya kazi hiyo hapo.
Hivi kitu gani ambacho wewe ukapenda ufanywe na watu?
Blaza. Kuuawa.
Kuuawa. Hakuna kitu kingine. Na kauli gani ambayo ushawahi kutolewa na watu ukaweza kujisikia vibaya?
Anatukanwa sana kakaangu.
Au sio? Yaani kutukana ndio inakusababisha hivyo. Mshamba elewe.
Na sijui kama utaelewaga wewe mwenyewe kwanza hapo.
Mshamba elewe au sio? Ya, hivi kwa wasanii gani ambao unaweza kuwapenda hapo kwetu camp? Tukiachana Nyago.
Ni Nyagomani.
Nyagomani tu. Hamna mwingine?
Kuna mwingine ametoka Mambele huko majuu, Jay Dollar.
Anaitwa Jay Dollar. Au sio? Umeweza kumkubali? Ya, tungelipenda tujue kwa nini umeweza kumpenda Jay Dollar?
Blaza anajua kuimba.
Anajua kuimba. Na wimbo wake gani ambao umeweza kukuvutia zaidi?
Yaani sijui niseme nini kabisa. Sijui niseme nini kwa sababu mimbo yake yote nimependa yote yani sielewi.
Au sio? Hivi umeweza kuona utofauti gani kati ya Jay Dollar na wasanii wetu wengine ambao wamekutana hapo kwetu camp?
Blaza. Simlinganishe mtu wa majuu na wa hapa.
Kwa upande wako unaona ni Jay Dollar ameweza kuwazidi?
Ni na Nyagomani tu hapa kambini.
Au sio? Kwa hiyo unatamani nini haswa Jay Dollar pamoja na Nyago?
Blaza, wakutane.
Wakutane. Na wafanyeje?
Wafanye mambo yao yani.
Mambo yao. Kama mambo gani?
Muziki.
Wafanye muziki. Tuweke wazi ndugu yangu, sio naficha ficha.
Ndio hivyo.
Au sio? Ya, hivi ushe kukutana na Jay Dollar live? Mkaweza kuongea? Na kitu gani ambacho anahitaji zaidi Jay Dollar kutoka kwako?
Blaza alinionyesha tu ni upendo wake.
Ndio.
Yeah, ananipenda sana blaza yangu.
Mkaweza kuzungumzia tofauti na mambo kama hayo?
Hapana.
Na vipi kuhusu challenge ya wewe na Jay Dollar?
Ishatokea hiyo hapo blaza.
Ishatokea? Umeshatupa out au vipi?
Bado.
Tusubiri lini?
Sijui kwa sababu ni yeye.
Ndio. Kwa hiyo ndio anahitaji atupe out. Au sio? Okay, hivi mara nyingi wewe unapendelea kuvaa na nguo za gharama za shilingi ngapi hasa?
Blaza. Mwenyewe si mtu wa kawaida tu blaza.
Ndio. Mwisho wako kununua nguo ni bei gani?
5,000 kushusha.
5,000 kushusha. Kwa nini?
Blaza, mimi sio mwanamke nivae nguo ya laki, mimi ni mwanamke.
Kwa wale wasanii ambao wanavaa nguo za laki unaweza kuambiaje?
Wajitafute sana.
Wajitafute sana. Au sio?
Kwa sababu ipo siku hii dunia itakuisha, mtaelekea wapi?
Ndio. Au sio? Kwa unaweza kumwambiaje Jay Dollar?
Ape moyo yake anusi ungali hai tu.
Ndio. Unamkubali sana.
Sio mkubali tu blaza. Yule pale ni mtu wa majuu huko mambele yani.
Au sio? Tofauti na Jay Dollar hamna mwingine.
Sijui.
Okay, mara nyingi unampendelea sana Jay Dollar na tumeweza kusikia tetesi kwamba Jay Dollar kuingia mkempo na amekuja kuwa na mahusiano na Merry. Hilo unaweza kuzungumziaje kwa wewe kama?
Waendelee kupendana tu.
Au sio?
Na wazae na watoto.
Inasanikika kwamba Bob naye anaingia pale kwa Merry Queen. Hiyo imekaaje hiyo nayo?
Yaani sijui kama atatoboa, sijui.
Kwa hiyo hauzani kama Bob atatoboa kwa Jay Dollar?
Sijui.
Au sio?
Na sitojuaga yani.
Du, unaonekana unampenda Jay Dollar sana.
Si kisenge yani.
Au sio?
Eh.
Kwa hiyo umeweza kumpatia 100% Jay Dollar kumchukua Merry.
Eh.
Au sio?
Eh.
Okay, bwana mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaongea hapa ni Mchiso na Ahmed Quarters aka mtoto wa Kongo, bila kusahau nyuma kamera nipo na Boni kama Boni. Of course usisahau kusubscribe, share na comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Kwa siku ya leo nilikuwa na Mshamba Haelewi. Akitaka kuelewa afanyeje?
Yeye ni shoga.
Asante sana.